Haya, na sasa tunaendelea na episode ya 81 ya tamthilia Love is Fate. Karibu sana. Wakati tunapoendelea basi tujikumbushe machache ambayo tumeyaona katika chapter zilizopita.
不小心和你产生交集
Katika ukurasa uliopita ni kwamba tumeshuhudia Miss Ma ambaye huyu sasa ni mhusika mkuu pia katika tamthilia hii, akiwa amemwandaa mwandishi wa habari wa siri aweze kuchunguza juu ya uzao wa Mzee Song.
的天，从开
Mzee Song ana mtoto ambaye amewahi kumpoteza. Mtoto huyu alipotea akiwa na umri wa miaka 5. Sasa inasemekana tangu kupotea kwake mtoto huyu hajawahi kuonekana kabisa. Na Mzee Song amekuwa akimtafuta kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo basi bibie Ma ama Kai akizungumza na mwandishi wa habari alimwambia kwamba anahitaji umtafute huyu mtu na jina lake huyu mtu sasa anajulikana kama Song Jiang Yi. Hakikisha kila kitu unachofanya unakifanya kwa siri na utaniletea mimi taarifa. Lakini vile vile pia tuliona Mzee Song aliamua kufanya jambo la kushtukiza, la kupima ama I mean kuwaleta watu wa kutoa damu na kuchangia damu katika hoteli pale. Nia yake ilikuwa amemtarget zaidi kijana Yang Li ili kusudi aweze kuipima damu yake. Nia yake ilikuwa anataka kuthibitisha ikiwa huyo kijana ni mwanae wa kumzaa. Sasa tumeona nini ambacho kimetokea. Tuendelee sasa na episode ya 81. Hatimaye baadaye huyo bibie Miss Ma mwenyewe aliletewa pia vile vipimo vya DNA, na wakati anavipitia vipimo hivi yeye mwenyewe akajikuta anachoka kabisa. Yuko tu peke yake akiwa anajaribu kufuatilia vitu, na tafsiri ni kwamba yeye pia ameletewa ukweli kwamba Yang Li ni mwanae na Mzee Song baada ya vipimo vya damu.
秘密基金一出现，宋天明就找到了自己的儿子，
Kwa hiyo ina maana Mzee Song ameshampata mwanae, sio?
但还偏偏就是杨丽。
Halafu tena mwanae tena anatokea kuwa ndio ni Yang Li.
这 么巧的事儿呢？
Au sasa hii imekuwa kuwaje mpaka ikawa hivyo? Sasa unajua binti anaogopa kwamba ikiwa ni hivyo Yang Li anaenda kuwa mshindani wake. Na huyo yote na mshindani wake ni mdogo wake na ex wake, yani Xia Yushin. Kwa hiyo ana mawazo mengi sana. Kijana usiku na mchana alikuwa anatoa macho akitafuta angalau tumaini lililobaki, labda pengine binti atabadilisha mawazo. Kuna muda anakuja mpaka nje kabisa, alafu anaondoka, haingii ndani sababu hataruhusiwa.
杨总好。
走。
Sasa hivi kijana anasalimiwa kwa heshima kwelikweli.
杨总好。走。
杨总好。
Hey, good morning sir, good morning Mr. Yang. Yaani sasa hivi anasalimiwa ni Mr.
杨总。
Kijana aliyekuwa mhudumu tu hotelini kwa sababu baba yake ni mtu mashuhuri.
杨总，早啊！
Habari za asubuhi. Mr. Zhao.
马总，你也在啊？
马总。
Miss Ma, uko na wewe hapa pia? Basi Miss Ma naye alisogea. Sasa aliiona pete ambayo alikuwa ameivaa amevaa Yang Li shingoni.
为什么？
Akamkamata mkono.
不是，马总。
Na sasa ndio anagundua kuna kitu. Kumbe basi anapomshika mkono mtu siwaga anaona picha. Sasa kuna kitu leo kinatokea. Anamshika mkono anagundua kwamba kinachosaidia yeye asiweze kuona future, yani asione maisha ya mbele ya yule mtu, ni ile pete ambayo inakuwa inaning'inizwa shingoni. Kwa hiyo kwa sababu Xia Yushan mara ya mwisho alikuwa hajaivaa, ndio maana umeweza kuona, aliweza kuona nini kinachoweza kuja kumsibu.
奇怪，
Sasa ameona hiyo pete kaivaa huyu jamaa, alipomgusa hakuona chochote kumhusu yeye.
杨丽，
Hey, Yang Li,
我怎么感觉这个
mbona nahisi kama hii pete kuna mahali nimewahi kuiona?
带过？
Xia Yushan amewahi kuivaa pia. Ni ya kwake, si ndio?
哦，对，这被我夏哥拿走了。
Nimekumbuka. Nilibomba tu kuivaa kwa siku chache tu.
是说这戒指是你借他玩？
Kwa hiyo ina maana ulimwazima yeye pete yake.
关系好 就借喽。
Akasema yeye ndiyo. Mimi na yeye si ni marafiki wakubwa.
那看来这戒指也不是很重要，也借。
Na hebu niione kidogo, nataka tu kuiona kidogo.
不太好吧？
Lakini hii sio sahihi bwana. Ngoja niione. Aliiangalia ile pete kwa makini sana. Aliichunguza sana. Sasa anajaribu kufananisha na pete yake. Akazilinganisha hivi.
这体质，
Akasema mbona naona kama hizi pete zina mahusiano fulani, yani kama zinafanana vile vile.
Alizitazama kwa yani mara mbili mbili. Anazitazama mara mbili mbili. Anajaribu kupata ukweli, nini ambacho kimejificha. Mtu ambaye anaimiliki hii pete ni Xia Yuxing.
是夏雨欣。
Sema lakini hii pete ni ya Xia Yuxing, si ndio? Sasa ni ya Xia Yuxing ama basi anayestahili kuwa nayo ni Yang Li? Mawazo mengi sana kichwani. Ilifika mida ya baadaye.
这真相你都知道了，
Unajua ukweli ni kwamba, hebu nikuulize, utamface namna
面对小马总，
我也不知道他会不会原谅我。
gani? Mimi mwenyewe hata sijui.
那宋建明呢？
Je, na Mr. Song?
要怎么办？
Maana yake tumemtrick ujue. Sasa kama akija akijua ukweli ni upi itakuwa?
麻烦管不了这么多。
Mimi hata sitaki kujali sana. Lakini mwisho wa siku itajulikana tu mzee.
其实你反过来想一想，他也挺可怜的。
Hebu jaribu kufikiria tena. Yule ndo baba yako mzee.
可怜之人必有可恨之处。
Mtu kama yule anajifanya mwema kumbe ana mambo kibao.
怎么说的这么死？
Lakini huwezi kuwa na uhakika na hicho unachosema.
可恨之人也有可怜之处呢。
Labda kweli ana hatia lakini ungemsikiliza.
其实，我也想知道我的亲生父母是谁。
Ukweli ni kwamba hata mimi nilikuwa natamani sana kuwajua wazazi wangu.
现在知道了，
Lakini inaonekana sasa sihitaji tena.
那 么重要了。
Hakuna sababu yoyote ya msingi tena.
为什么呀？
因为我从小就被我的养父收养，
Unajua tangu mimi nilipokuwa naanza kulelewa,
像亲生儿子一样照顾我，
wazazi wangu wa kunilea walinichukulia mimi kama mtoto wao kumzaa.
关爱下成长。
Walinionyesha upendo sana.
来说，他们才是我的亲生父母。
Kwa hiyo kwangu mimi wao ndio wazazi wangu halisi.
那这道理我，
Lakini unapaswa kushukuru pia kwamba una baba mwenye uwezo mzee.
虽然宋天明到底发生了，
Jamaa anasema hapana. Ingawa mambo yako hivyo, lakini katika dunia hii
但是对我造成的伤害却是无法
pana uharibifu mwingi ambao umeshafanyika kwangu tayari.
原谅的。
Nikisema nimpe nafasi huyo jamaa, mimi naona kila nikijaribu naona haiwezekani.
你呀，单是为了了解真相，
Kwa hiyo unataka au uhitaji ukweli wowote umfikie Miss Ma labda pengine, au labda mzee Song.
有的。
所以这也是我最担心的地方。
Nafikiri kwa sasa mimi bwana nikuachie wewe.
对了，哥，
Lakini bro,
我有个事儿，
kuna kitu inabidi nikwambie.
说呀，
Haya, ongea.
戒指
Kuhusiana na ile pete yako.
被小马总要走。
Miss Ma ameichukua.
这个我早就想过了，
Basi nilijua tu itatokea kwa hiyo.
你不 用担心，
Kwa hiyo usijali.
走一步看一步吧。
Hatimaye amefanya hivyo, basi tuone nini ambacho kingine kitafuata.
好吧。
Haina noma bro. Basi kila mtu pale akawa ameridhia na mazungumzo na wakawa wameelewana. Haya, sasa tunarejea tena kwenye hoteli ya kifahari hii, angalia.
其他部门
Kama ilivyo kawaida katika vikao vyetu, leo ni siku nyingine tena. Jamani, jamani, kila mmoja naomba ni dakika mbili. Nahitaji kutangaza jambo muhimu sana hapa. Najua hapa kuna waajiriwa wa zamani na wapya.
多年，
Mimi nilimpoteza mtoto wangu miaka mingi sana na sasa
我终于，
nimefanikiwa kumpata.
他呢被一个好心人收养至今，而且
Ametunzwa na kulindwa na kulelewa na mtu ambaye ana roho nzuri sana. Cha ajabu ni kwamba pia alifanikiwa kumbe kupata kazi katika hoteli hii na amekuwa akifanya kazi hapa hapa. Alikuwa mtu katika idara ya housekeeping. Huyo kijana ni Yang Li.
杨丽就是我。
Yang Li ndiyo mtoto wangu ambaye nilimpoteza. Akasimama pale, wakaenda wakakumbatiana. Yani muhusika mkuu ambaye ndio huyu kachuna tu. Mzee kafurahi kweli, ana imani kampata mwanaye.
我要感谢我的照顾。
Anasema jamani, haya yale yote ambayo nahitaji kueleza kuanzia leo, Yang Li atakuwa ni msimamizi mkuu katika idara hiyo, akisaidiana na baadhi ya wenzie wengine kama Miss Zhu.
朱大不肯出。
Kwa hiyo Miss Zhu utajifunza zaidi kwa Yang Li hapa.
坐到班长。
Asante sana, asante sana, asante sana. Anashukuru mara mbili mbili.
那送走，开借月明，
Safi sana jamani. Haya, tumpongeze Mr. Song. Hatimaye juhudi zako zimezaa matunda mzee wangu.
终于找到亲生。
Yang Li, natumai na wewe umefurahi kumpata baba yako wa kukuzaa. Akaanza kusita kuitika. Mwenye baba yuko hapo hapo, hakusema chochote. Sasa Yuan Bin anamfuata Kai.
怎么了？
Nini tena?
最近这几天呢，我要回泰国一趟。
Ni siku chache kutoka leo nitarudi Thailand. Mimi na baba yangu tumeshakubaliana. Mwambie sawa, safari njema.
我这次回来了，事情你应该能应。
Lakini pia sijui kama nikirudi wakati huu nitaweza kusimamia hoteli kama ilivyokuwa mwanzo. Wala usijali, mimi niko hapa.
你说这杨丽啊，
Hebu nikuulize unijibu pia hii. Kwa hiyo kumbe Yang Li ni mtoto wa Mr.
这工作，这也太巧了。
Song. Alikuwa anahangaika kufanya kazi hapa, anamtafuta mwanae, kumbe yuko naye.
是很巧，这是
Lakini pia labda ni wakati wao wa kuunganika tena. Haya, kuna maelekezo yakatoka pale, kijana akatangulia mbele.
让一下啊！
Oya, pisha njia. Sasa unajua anafanya ubabe. Kijana naye akapita hapo katikati, hajamsemesha Miss Ma wala nini. Kijana anafurahi kweli akiona mambo yanaenda namna hiyo. Ah, ulisema unaondoka si ndio? Eh? Basi nitakupatia, I mean nitakualika kwa chakula cha kukuaga.
还是我
Haya basi tuchague mahali. Wewe chagua utaniambia. Haya, kidogo Lu Chenchen naye akatokea akataka naye ajiunge.
这种事儿当然得找我了，是行家嘛。
Hamniombi hata maoni jamani. Ulikuwa unategemea nini?
走吧。
Haya tuondokeni jamani. Haya tuondoke, wakakubaliana. Safari ndio kama hivyo imeanza. Mzee Song leo amechill mahala akiwa anavuta pumzi.
天明，
Anaona mwanamke mrembo akimuita kwa sauti nyororo.
你怎么来了？
Kwa nini umekuja mpaka huku?
刚才看你在那忙，就没。
Mimi najua wewe uko busy, sikupenda kukusumbua.
嗯，
Hebu keti hapo. Mzee akiongea utafikiriaga afungui mdomo. Hapendi kujisumbua sana. Angalia sasa pombe zao hizo. Unaikiwa kwenye kikombe kidogo, kifosi kunywa kikubwa.
今天这么高
Mtalala hapo. Basi akamwambia, naona una furaha sana leo.
啊，是这么说的，两个人一起分享呢。
Nini ambacho kinaendelea? Nini kimetokea? Au labda pengine shia zako zinazaa matunda. Nini kimekuzidishia furaha?
接吧。
Utaka kujua nini kinachonizidishia furaha, sio? Mama wa Kizanzibari alifurahi kweli.
好不容易。
Mimi na enjoy maisha yangu bana, nina furaha tu.
哎，不过真的是恭喜你，我知道这么多年你一个人不容易。
Unajua hata hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nimesahau. Unajua kama ulipitia mambo mengi katika miaka iliyopita, sasa nimekuja kuongea na wewe.
不过，你觉得今天在会上直接就宣布杨丽和朱丹平职的事儿，是不是有点不妥啊？
怎么了？
Hivi inawezekana kuwa umefanya vyema kweli kumtangaza mwanao pamoja na Zudan kwamba wanafanya kazi tena katika idara moja ya kufanana ya kulingana. Hiyo ni sawa kweli?
啊，会对您不利。
Na wasiwasi hiyo inaweza kuwa si nzuri sana kwako. Wewe ukiwa kama professional.
研究的比我透。
Wewe mimi unajua mimi najua mioyo ya watu sana, tunaelewa.
到周总那儿去帮我。
Hebu kaa vizuri na Mrs. Zhu, ongea naye. Haina shida Mr. Song.
杨丽，
我儿子怎么了？
您确定是您亲生儿子吗？
Kwa hiyo Yang Li ndio mwanae wa kumzaa kabisa.
杨，您失散多年的小家，
Sema ndio hivyo, unaweza usiamini. Kwa hiyo ndio mwanae ambaye umempoteza kwa muda mrefu sana.
他这么多年，
Mimi sijui hata aliishi vipi maisha yake yule mtoto jamani. Haya, leo tunakuja sasa huku ni upande mwingine, pana burudani inaendelea hapa. Uzuri wenzetu bwana, utamaduni wanautanguliza na wanapenda kwelikweli kuonesha katika filamu zao. Unaweza kuona hapa mambo yalikuwa ni shangwe shangwe. Kila mmoja akiwa anafurahia kinachoendelea. Hii ndio kama ile tunaita live band. Huku kwetu tunaimba imba nyimbo za watu na nini. Wenzetu wanakwenda kwenye migahawa mizuri na nyimbo zao za utamaduni ndo zinakuwa ni burudani. Pigwa ngoma, watu wanavaa kiutamaduni kabisa, watu wanafurahi pale. Zamani Tanzania palikuwa na mwimbaji mmoja alikuwa anafanya vizuri sana nyimbo za utamaduni utamaduni na nini. Anaitwa One Star. Sijui kundi lile. Jamaa alikuwa anacheza na chatu yule.
让你们俩赶紧给我喝！
Nyimbo zake zilikuwa zinajulikana kweli kweli.
这么烦人，
Siku hizi hatumuoni sana, sijui kwa nini.
知道了。
Sasa hebu niambie, wewe mbona umekunywa uongezi wewe?
别，不行，
Sasa wewe huwezi kunywa bia mara mbili bwana. Mwache kwanza amalize hiyo, inabidi twende glasi sawa kwa sawa.
好，喝一个，喝一个，喝一个，喝掉，喝掉，喝掉，
Haya, wanakula ngoma taratibu huku, wanapiga kinywaji.
喝掉。
Sasa hii ilikuwa ni dina ambayo bibi alikuwa ameiandaa maalumu kabisa, akiwa amepanga kwamba hii ni kama kumuaga kijana Yuan Bin. Kwa hivyo basi alikuwa amejitengenezea mazingira design hiyo kwa ajili ya kumuaga vizuri. Na katika hiyo dina walikuwa wamepanga wametoka pamoja na Lu Chenchen.
哎，
Lu Chenchen bwana, inatosha bwana, pombe tumekunywa sana bwana. Acha kunywa sana bwana.
他怎么会喝多呢？对啊，
Asa, alafu ukishalewa nani atakaye kubeba wewe leo urudi nyumbani?
直喝。
Lakini kama vipi tunywe tu bwana. Miss Ma ameamua leo atalewa sana.
我们的青春！
Aya jamani, tunywe tena.
干杯！
你说说他，今天没见形。
Hebu muangalie. Yaani kwenye dina ameenda kulewa mpaka hawezi kutembea.
没事的，在 一起，我觉得这
Ni sawa tu. Uzuri ni kwamba tuko watatu sisi tunatembea, tuna enjoy.
不，
是啊。
看，
Ni sawa.
别跟我客气了，
Hata hivyo mimi sijisikii vibaya.
我们两个回不到从前了。
Kwa sababu nimeshaelewa kwamba hatuwezi kurudiana tukawa vile tulivyokuwa.
当然了。
Si mbaya kama mimi na wewe ni marafiki.
其实一直想问你个问，
Unajua mara kwa mara natamaniki kukuuliza kitu.
问呀。
Uliza basi.
如果可以选择一次的话，
Je, labda pengine nitapata tena second chance jamani kwako?
一切都没有发生，
Au ndio kusema hutaki chochote kitokee kati yetu?
还是希望能够遇到夏雨行啊。
Au bado unatamani kwamba utarudiana na Shayusha? Binti akacheka kwanza.
什么傻问题？
Unaulizaje swali la kipuuzi kama hilo wewe?
袁斌，
Hivi unajua Yuan Bin,
我现在走的每一步，
kila hatua ambayo mimi naichukua ni maamuzi ninayoyachagua na sio kitu ambacho mtu mwingine anaweza kukichukulia poa.
每一个选择，不由己。想要的，
Kwa hiyo hakuna anayeweza kunichagulia ambacho mimi napenda, ambacho mimi nataka.
能选择的，能做的，
Kwa ninachofanya sasa hivi
就是顾虑大局。
ni kufanya kila kitu kwa umakini mkubwa. Nafanya maamuzi ambayo yatakuwa ni salama kwangu mimi mwenyewe.
很功利。
Kwa hiyo nafikiri tunaelewana. Lakini kwa sasa sina chaguzi jingine.
的，怎么样啊？
Basi nimekuelewa. Basi sawa.
之后都有我们韩家支持你呢。
Inaonekana pia familia yangu inakulinda.
你累了，别怕，
Na kama ukichoka wala usijali.
有我呢。
Nitakuwepo hapo kwa ajili yako.
是啊，有你，还有陆真真。
对。
Basi walipiga story na siku ilienda vizuri na mambo yao yakawa yameishia hivyo.
真是宋总的儿子。
Jamani, Yang Li kweli ni mtoto wa mzee Song?
后在我们酒店相逢了。
Yani tumekuwa wote hapa hotelini zaidi ya miaka 20 hatujui.
可他和夏哥现在都……
Lakini yeye na Shayushang si ni kama ndugu au wote watakuwa watoto wake basi.
一下子被挖。
Lakini nafikiri hata Miss Ma pia amefahamishwa kwamba ni mtoto wake. Yani Yang Li ni mtoto wake wa mzee Song.
那这么热闹，谢谢。
Haya jamani, leo mnapiga umbea gani?
你还不知道啊？
Hivyo una habari?
昨天宋总在发布会，
Mr. Song amemtangaza mtoto wake kwamba amempata. Halafu ni Yang Li sasa. Sasa hapo wanampasha habari ili ajue kwamba baba mkwe tajiri.
请做你们的。
Sasa ni demu wake Yang Li.
姐，你还不知道啊？
Kwa hiyo ina maana kumbe shemeji yetu hujui chochote.
是的，这么大，
Basi hizi ni habari zimekuja ghafla ghafla tu, lakini ukweli ndio huo.
王子呆了。
Watu wote huku ndani sasa hizi wanaongea kitu hicho hicho tu.
这么大事情，
Yang Li mbona hajaniambia chochote? Angeniambia. Basi upande huu wa pili tunamwona Yang Li akiwa anapiga kidogo jogging hapa na pale.
没想
Lakini sasa kijana ana mawazo mengi.
知道这样，
Sema kuna kitu kinanisumbua sana.
一起配合找。
Sema mimi ningeweza kufanya kazi kwa amani, ningemsaidia sana Kai.
姐，
Napenda kuwa hapa kwa sababu nataka kumsaidia Kai.
那你找确认你自己的身份，反正我局外人啊。
Piga mazoezi pale. Mzee wangu tukikamatwa, mwisho wa siku ikigundulika sijui itakuwaje.
啊
Baba, binti kama kawaida ameenda tena kuongea na baba yake.
的
Unakumbuka nilikwambia kwamba baba
股权马上就要到期了，
kuna habari ya share inazunguka zunguka hizi story huku ndani.
是还没有凑够。不过我
Baba yake Hana alitaka kunipatia kiwango kikubwa sana cha fedha. Lakini nimegundua pia walituma fedha nyingi kwa bibi waliomsababishia matatizo.
给宋天明、
Kwa upande wako baba, hebu nikuulize, fedha zako unahifadhi wapi?
宋佳一
Kuna kitu pia nimesahau kukwambia kuhusiana na Song Jiangyi.
都没想到
Amepatikana baba. Kwangu ilikuwa kama surprise.
酒店工作，
Eti ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi hapo hotelini kwetu.
夏雨欣
Na kwamba ni Yang Li. Yang Li yule ambaye ni rafiki yake wa karibu sana na Xiao Shen.
认了，
Kwa hiyo baba na mwanaye walikuwa wanatafutana, lakini kumbe walikuwa hapa hapa.
我是这么想的。
Kwa hiyo kuna kitu ambacho nawaza.
但他已经找到了理由，可以
Kwa sababu amempata mwanaye, labda atakuwa amepata mtu halisi au mtu sahihi wa kumwachia hizo fedha zake.
我拿不 出这么大一笔钱，
Kama ni fedha nyingi baba,
先找他借。
labda basi mimi nitamuomba nimwazime pesa zake, alafu ndiye kumrudishia baadaye ili tuweze kufanya biashara.
上，
Unaona baba eh?
爸，我实在，您为什么要给他留那么大一笔基金啊？
Alafu baba, mimi kuna kitu sielewi.
Kwa nini pia na wewe ulimwachia sana huyo kijana fedha nyingi namna hiyo? Amini huyo baba fedha nyingi namna hiyo?
他 们一家
Au kuna siri ambayo mimi siijui?
是有什么不为？
Kwani sisi na familia ya mzee Song kuna ushirikiano fulani au tuna ukaribu wowote? Basi binti anauliza maswali mengi sana. Baba, mimi nasubiri uamke siku unijibu kila kitu.
啊，
Naamini utanijibu kila kitu baada ya hapo. Uliza maswali mazuri kabisa. Babake asikii chochote, kwa hiyo anasubiria. Sasa yule mwandishi wa habari kama kawaida akaja kumletea habari.
喝点什么吗？
Haya, kunywa kidogo. Hapana, leo sinywi chochote.
事情怎么样？
Umepata nini leo baada ya kuzunguka zunguka?
行的，还有夏志
Hii ni picha ya mzee Song pamoja na Shayushan.
明的儿子，自小被这个叫夏志国的人收，
Huyu ndio baba ambaye amemlea Shayushan.
就是杨丽。
Na vile vile pia amekuwa karibu na Yang Li.
那这个意思就杨丽跟夏雨行收养的孩子，那宋天明的儿子究竟是谁呢？
Kwa hiyo unataka kuniambia Yang Li na Shayushan wote wamelelewa na huyu mzee? Sasa ni yupi kati ya hao basi ni mtoto wa mzee Song?
夏志国收养的孩子，
Sasa kama wote wamelelewa na huyu mzee, pengine labda mmoja wapo ndiye.
多年没有，他应该没有。
Ingawa huyu mzee hanaga mke, hajawahi kuoa tena, hana mtoto mwingine.
那儿子是谁？
Hiki ni kitambulisho ambacho kinathibitisha kwamba sio mtoto wake wa kumzaa.
怎么样？我查的这些你还满意吧？
Kwa hiyo vipi, unafurahishwa na kazi yangu unayoifanya? Aisee, unafanya kazi nzuri sana.
这个 夏父现在还住在雨林吗？
Kwa hiyo unaniambia huyu mzee ambaye amemlea Shayushin anaishi huko porini?
给你详细的地址。
Vipi, labda unataka kujua anapoishi? Akamwambia napajua. Sasa tunaona binti ameenda huko porini, sijui ndo kwenyewe ameenda kumtafuta huyo baba. Pita pita porini huko. Anataka kujua nini?
叔叔，
Mr. Shah, nimekuja kukuona.
夏叔叔，
Anafika pale anamkuta mzee ameshatoka hospitali.
你是？
Wewe ni nani?
我是可爱，我跟雨欣一起来过。
Mimi naitwa Kai. Nimekuja kutembelea kidogo, ni rafiki yake na Shayushan.
啊，我想起来了，想起来了，你一个人
Nakumbuka. Umekuja peke yako?
雨欣最近比较忙。
Shayushan amekuwa busy kidogo, nimekuja mwenyewe.
进屋，进屋喝。
Njoo unywe hata chai kidogo. Basi waliingia pale ndani.
哎，
Mzee akamkaribisha binti. Fika pale akaketi.
来，姑娘，你倒杯茶。
Haya binti yangu, acha nikumiminie chai kidogo.
叔叔，其实呢，我今是想跟您打听一个人，
Mr. Shah, nimekuja hapa kukuuliza kuhusiana na kitu fulani.
您看看。
Unamfahamu huyu? Akamuonesha Yang Li. Huyu si ni Yang Li, kuna tatizo gani tena?
我 听说也是，
Nimesikia kwamba eti umemlelea pia Yang Li.
那您知不知道？
Kwamba unataka kuniambia huyu ndio unajua wazazi wake kabisa waliomzaa?
不管是谁来问，都。
Haijalishi ni nani atakayekuuliza mahusiano yetu baba, ibaki kuwa siri yetu hata kama ni Yang Li. Maneno aliyoambiwa na Shayushan ameyakumbuka mzee wa watu.
我不清楚啊，你还是问夏夏去吧。
Mimi sijui chochote, labda umuulize Shayushan.
我什么都不知道啊。
Kusema ukweli sijui chochote.
啊，叔叔，其实我
Lakini sina nia mbaya mzee wangu.
你看，
Nilitaka tu kujua. Unajua hata hivyo giza linaingia binti yangu.
到这
Halafu huku si salama sana ukiwa umekuja peke yako. Ingekuwa vizuri ungewahi nyumbani.
好，
Aya sawa baba, nimekuelewa.
今天
Nisamehe sana baba kwa usumbufu uliojitokeza.
下次我再来看你。
Natumai Mungu atasaidia na tutakutana tena.
你慢点走啊。
Aya, ufike salama eh? Asante kwa muda wako, tutakutana kwenye episode inayofuata, basi ni ya 82 baada ya hapa. Hakikisha una subscribe, hakikisha unabofya notification bell, hakikisha una join WhatsApp group ambayo nimekuwekea link yake hapo sehemu ya comment. Mimi niko na wewe hadi tutakapoimaliza kabisa tamthilia ya Love is Fate. Asante kwa muda wako. Maelekezo mengine yote niulize kwenye group, nitakujibu moja kwa moja.